Baby unapenda va kwenye giza ama hujanizoea, maana raha ya kuingiza uone inapotokea. E bana, mimi sijui nini hicho ambacho kinatakiwa kionekane kinapotoka, lakini wewe kama wewe umesikiza naona hii ngoma na pia umejua, umejifunza vingi na pia umeielewa ipasavyo. Maana mimi tu mwenyewe binafsi nimesikiliza kama mara 10 hivi, maana kila nikisikiliza hainiishi hamu. Sijui wewe mwenzangu mara ngapi umesikiliza hii ngoma, lakini tuache hayo. Mimi nataka nikwambie ama nikuchambulie hii ngoma ama hii video ambayo imeachiwa siku ya leo. Na kama unavyojua, number 1 alikuwepo Alikiba, So Hot on Trending, na hivi sasa imeshuka hii ngoma. Kwa mtazamo wangu tu nahisi kwamba hizi mbili zitachuana, ijapokuwa hii imekuja mwisho, lakini naamini itakwenda kuwa ya kwanza. Sijui wewe unalionaje hili swala? Je, itaipita So Hot ya Alikiba ama itakaa namba 2 on trending? Ndani ya nyimbo ya Acha Lizame, Nandy amecheza location 4 akiwa peke yake, na Harmonize amecheza location 6 akiwa peke yake, na moja wakiwa pamoja. Kwa upande wa Nandy, location ya mwanzo akiwa kwenye kitanda, ya pili akiwepo sehemu ya ukumbini, ya tatu akiwepo kwenye vigazi, na ya mwisho ambayo ni ya 4 akiwepo katika sehemu ya maua misili ya kama malkia. Takwimu zinasema kwamba Nandy kwenye video zake zote alizocheza, video hii ndio iliyompa changamoto, na pia video hii ndio iliyomfanya yeye kujiachia vile anavyotaka na huku akicheza bila woga. Tulimwona katika ngoma akiwa na Bempo behind the scene ile, tuliiona kwamba Nandy alikuwa akicheza kwa woga katika ile sehemu ya farasi, lakini huku amecheza kwa kujiachia kama hii sini ya kwenye kitanda. Kiukweli katika best sini ambazo nilozikubali mojawapo ni hii hapa. Kwa upande wa Harmonize pia, ijapo wengi wanamchukia, lakini bado anaendelea kufanya vizuri katika game. Location ya mwanzo katika hii ngoma akiwa katika background yenye rangi ya pundamilia. Location nyingine ni pale akiwa kwenye ndege. Location ya tatu akiwa kwenye sofa, ya nne na ya tano akiwa kwenye ukungu na akiwa amekamata mabofu. Na location ya mwisho ni wakiwa pamoja katika sehemu zenye taataa huku wakiwa wamevaa style ya vitenge. Pia tumpongeze director aliyoifanya hii video kwa sababu ametumia ubunifu wa hali ya juu. Na kama utapeleleza location zote alizocheza Nandy ni moja, lakini tu zimefanyiwa decoration, utaona kama tofauti ama maeneo tofauti, lakini ukweli ni kwamba location ambayo imecheza zile sini ni location moja tu. Ndo maana nikakwambia director anahitaji pongezi kwa alichokifanya. Kwa upande wa Diamond tuliona kuwa kuna buti la jeje pamoja na suruali la jeje. Je, huku kwa Harmonize nimeona kama msurumbwete ule ameuvaa katika hii sini. Hemu nipe wewe jina la hii suruali inaitwaje? Maana kule kuna jeje, je huku kutakuwa kuna nini? Pia tukiangalia katika hii sini yenye background za pundamilia tuliiona katika wimbo wa Aslay featuring Alikiba. Kiukweli haya mandhari yakiwemo katika video yako, basi video lazima ing'are, ama yule mtu ambaye alokaa katika zile rangi lazima ang'are. So that's why najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu pundamilia ndipo unapowafound ama kuwapata, si ndio? Pia asante kwa kunisikiliza, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, eskeythetown. Pia kunifollow on Instagram natumia kama sk_thetown. Ili na wengine wapate habari zenye ukweli, basi usisahau kushare, kulike na kucomment video zetu. Asante. Kupata habari kama hizi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.